بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaendelea na madarasa haya ya fiqh. Nitasoma mimi katika kitabu cha Al-Muqaddimah Al-Hadramia. Nitasoma tu mimi kwa ajili ya time mbaya. Naam.
Tuchelewe tu.
Tayari saa 1:30. Time inaenda. Sasa tumefika katika namna ya kuondoa najisi. Tushataja najisi ni nini, tukazitaja yani zile najisi. Sasa namna ya kuondoa, ambao pia tumesoma katika madarasa yaliyopita. Allahumma kuna mambo tu ya kuongezea ongezea kama kawaida. Asema Sheikh rahimahullah, faslun idha tanajjasa shay'un, ama faslun fi izalati najasa. Kigawanyo hiki ama fasli hii atazungumzia kuondoa najisi. Ona jambo ambalo niwatanabahisha katika safina tulipoanza mambo ya najisi, baada ya kutaja vile vitu vitatu ambavyo vinatahirika, yeye akataja aina za najisi. Akasema kuna nzito, kuna nyepesi na kuna kati na kati na kati. Ile namna ya kuigawanya ama mgawanyo huu una tofauti sehemu moja peke yake kwa mara nyingi, yani fil ghalib. Mara nyingi tofauti iko katika namna ya kutahirisha peke yake, sawa, lakini hukumu yake zote utaona ziko sawa mara nyingi. Yani ukiwa nao kwenye swala, najisi ni nyepesi, ni nzito, ni ya kati na kati, zote zinaharibu swala. Ushaelewa? Zote hufai kutumia kunywa, yani si hufai kutumia, yani hufai kunywa mfano. Hakuna itwaje tofauti hapo. Tofauti iko katika namna ya kutahirisha. Ndio ikaitwa nyepesi kwa ajili namna ya kutahirisha ile nyepesi ni kunyunyiza maji tu. Nyingine ikaitwa nzito kwa sababu namna ya kuitahirisha ni ngumu, ni nzito. Kisha kuna ile kati na kati. Tuko pamoja? Sasa anasema Sheikh rahmatullah alayhi, idha tanajjasa shay'un bimulaqati kalbin, idha tanajjasa shay'un bimulaqati kalbin, ikinajisika kitu kwa kugusana na jibwa. Kitu kikinajisika kwa kugusana na nini? Jibwa, mbwa. Aha. Au far'ihi, ama kizazi cha mbwa, ima jibwa mwenyewe au nini? Au kizazi cha mbwa. Najisi ni najisi gani? Ni najisi aina ipi?
Iwe si ni
Mbwa na kizazi chake ni nzito, ni nzito.
nzito.
Anasema ni aina ipi ya najisi? Ni ile najisi nzito, sio? Sasa ikinajisika kitu, yani wewe piga sasa, itwaje? Piga mfano huo huo. Jibwa na najisi nzito ni jibwa na nini? Nguruwe. Si basi sasa mfano huu. Jibwa na nguruwe. Yameanza na jibwa kisha baadaye atakutajia nguruwe. Kwa hivyo asema ama kizazi chake, yani watoto wake. Asema ghusila sab'an, itaoshwa mara saba. Lazima uoshe mara ngapi? Mara saba. Ma'a mazji ihdahunna biturabi, pamoja na kuchanganya moja ya yale majosho. Siosha maosho masaba wewe. Moja ya yale maosho unachanganya kwa mchanga, kama vile tumesoma kwenye safina, mara moja kwa mchanga. Lakini sasa ya hapa amekwambia ghusila saba, nini itaoshwa mara saba? Itaoshwa mara saba, lakini baada ya rangi ile najisi, ama ile najisi yenyewe solid ile iondolewe. Fikiri tuliposoma kwenye safina iliyotanabahisha. Mfano mtu ameingia na choo cha jibwa, kwanza bwana osha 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 mpaka kile choo kitoke. Kikitoka nitoka, sasa umeosha mara ngapi? Saa hii ndo ya kwanza, bado sita zingine. Tumeelewana? Tuko pamoja? Sio mtu najisi ya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ile najisi ikatoka, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Wewe bado bwana.
Pale najisi ikitoka, hiyo ndio inahesabiwa ni josho la kwa ama muosho wa kwanza. Tuko pamoja Amir? Kwa hivyo lazima kwanza mtu aondoe ile najisi yenyewe, ile ain ya najisi aiondoe, kisha ndo aoshe, kujifanya nini? Kujitahirisha. Sawa. Asema ghusila saban, itaoshwa mara saba. Maa mazji ihdahunna biturabi, pamoja na kuchanganya. Hapa yeye ametumia neno kuchanganya, lakini wewe una khiari. Tulieleza nafikiri pia kwenye safina. Ima uweke mchanga kwenye ile najisi kisha umwage maji juu yake, au umwage maji kisha ulete mchanga kwa juu, haina neno. Ama uchanganye mchanga na maji kando, uyachanganye kisha ufanye nini? Umimine pale. Una khiari. Bora ni hii ya mwisho.
Kumimina ni sioshe kuosha. Ina kusikia kumimina.
Kumimina, pitisha maji tu mara saba. Kwani kuosha na kumimina tofauti ni? Osha mkono lazima usugue. Ukiambiwa osha mkono wako,
Wengine kama ile iko na rangi,
Ndio nikusugua.
si lazima kusugua.
wengine kama iko alama pengine
Jamani, tumesema alama itolewe kabla ya saba.
kabla ya saba. Kupata hapo.
Tumeanza sasa aya.
Hii mambo ya mchanga haingiliani na upande wa kuosha hapa.
Mchanga haingiliani na kusugua. Hili ni jambo na lile ni jambo.
Fahamu sasa.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo ile mambo ya mchanga kama anavyosema Amiri hapa, amesema jambo zuri. Ile mchanga haihusiani na mambo ya kusugua. Sisi tumeambiwa kisheria mara moja uoshe na mchanga, mara moja uoshe na mchanga. Alhamdulillah rabbil alamin. Sawa?
Baada ya ile saba.
Sio baada ya saba. Itakuja wakati gani mchanga? Sio baada ya saba. Pamoja na saba husikii ihdahunna, moja wapo ya zile ya yale miosho saba, moja wapo utumie nini? Mchanga. Sawa? Moja wapo. Lakini itakuja bora ni ipi? Uweza kwanza. Sasa sema ma'a masji ihdahunna biturab. Kwa nini kwa mchanga? Haya, je, tunaweza kutumia sabuni? Tunaweza kutumia sijui dawa gani? Tunaweza kutumia chemical gani? Jamani, wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam si ati ilikuwa hakuna vitu vingine vinavyotumika. Kulikuwa na majani ya mkunazi yanayotumika kusafisha. Tangu wakati ule mtu akifa, maiti alikuwa akioshwa na maji ya mkunazi. Yaani manake kulikuwa na sabuni, haziwezi kuwa kama hizi zetu za zama hizi, zina harufu, zina machemical, zina manini, la la la, lakini kulikuwa na vitu pia wakitumia wakati ule vya kusafisha. Bwana Mtume hakusema vipi, amesema sabuni. Kwa hivyo madhehebu yetu haitoshi bila sabuni. Madhehebu yetu haitoshi bila nini? Afwan.
Mchana.
Haitoshi bila mchanga, lazima mchanga. Sawa. Sasa tu ikikosekana hiyo ni kadhia nyingine, watu wafaa kusoma kwenye vitabu vingine. Maanake miji mingine hakuna mchanga. Sasa kama hakuna mchanga, takwambia haina neno. Tafuta moja akwali zile baadhi ya maulama wanaosema inawezekana sabuni utumie. Siku utakapokuja kupata mchanga uta nini? Utakuwa umetumia hizo akwali zao, akheri. Na ile ni dharura, sio? Ikiwa hakuna sasa ni dharura, hauwezi kufanya kitu. Sio? Asema shekhe biturabi tahur, kwa mchanga ambao ni msafi. Kwa mchanga ambao ni nini? Ni msafi. Haya. Je, ikiwa ile ardhi ndio imenajisika? Amekuja mbwa pale uwandani pale kwenye mchanga, amefanya haja yake, hukumu yake ni nini? Namna ya kuitahirisha ni kumwaga maji tu mara saba. Isha story. Kumwaga maji tu mara saba. Maana ule ni mchanga tayari, unataka kutia tena mchanga kwa juu. Mwaga tu maji mara saba, sio lazima unaitwaje uongeze mchanga kwa juu. Haya, asema Sheikh rahimahullah, swali la maro sasa. Wal afdalu an yakuna fil ula. Sisi ilikuwa tukifanya kama hivi, ndio nikwambie, ndio mwatekeshe, si watekeshe, yani kisoma mwalimu alionifundisha si kitabu hiki, alinifundisha kitabu kingine chaitwa Umda. Ilikuwa mwanafunzi akiuliza swali kama vile ambavyo wewe umeuliza, vile tu sasa nyinyi watu wazima mna shughuli zenu, siwezi kuwakazania hivi. Lakini mwanafunzi akiuliza swali ambalo liko kwenye kitabu litakuja, yani jawabu lake iko tu kwenye kitabu. Yani yule mwanafunzi manake kabla ya class alikuwa anafaa kufanya nini? Asome. Sasa madamu hakusoma, kumbe hajui kuwa itatajwa. Maana kama vile wewe umeuliza, ingekuwa kweli umesoma, ungeuliza ile swali. Yani kama ungejua yani. Ushaelewa? Basi yule mwalimu akiuliza swali kama hilo hajibu. Hajifanya kama hajasikia. Ukimuuliza tena kwa nguvu kidogo hivi ataweza kukasirika. Akulipue lipue. Basi hajibu, sio? Si umeuliza? Nyamaza. Endelea, endelea, endelea. Akifika kwenye ile sehemu sasa inayotajwa asema haya, tushafika kwa wale ambao hawafanyi muraja. Tushafika kwa wale ambao hawatwalii. Kisha yeye muangalia. Haya, tushafika kwako bwana.
Asema wal afdalu an yakuna fil ula, na bora zaidi ndio hiyo sasa, bora zaidi an yakuna, yani kule iwe ile kuchanganya maji na mchanga iwe fil ula, katika mwosho wa kwanza, hiyo ndio bora. Yani umeosha umeosha umeosha, yani ikiwa kuna athari ya najisi, kwanza ondoa ile athari, kisha sasa utumie maji na mchanga mara ya kwanza, kisha zile mara zilizobakia utafanya utamwaga. Hiyo ndio bora, sawa. Lakini unaweza kutumia yoyote. Kwa nini? Ngoja nieleze. Sawa sawa, yani ngoja nieleze sababu. Mfano hii nguo yangu imenajisika, sawa, imenajisika na mbwa, launi kati ya maji, kisha yale maji labda yakaruka sehemu hapa, basi yale maji pia, kwanza nikitia maji yale maji pia yanajisika, ile josho la kwanza yale maji yanajisika. Sasa yakiruka sehemu nyingine yale maji yanabaki yamenajisika. Kwa hivyo yatakuwa yamenajisi ile sehemu ambayo yamekwe, na yatakuwa yamenajisi kwa ile ile daraja ambayo najisi iliyokuwa pale kwenye nguo. Sijui kama tumeelewana. Maana imetokana na mbwa. Kwa hivyo ikiwa ndo mara ya kwanza tutakwambia mara ya kwanza kuosha, yani ikiwa hapa mara ya kwanza kuosha, maana hapa nimebakia kuosha mara ngapi? Sita, sio? Basi hapa ambapo najisi pia imeanguka lazima nioshe mara sita. Amiri, tumeelewana? Tuko pamoja?
Si hapo imeanza,
Hapa imeanza vipi?
si imetoka hiyo ndio imeingia sasa.
Sasa si mimi nimeosha, angalia. Mimi nimeosha hapa nguo. Ile najisi, ile maji yakaruka huku. Tukwambia hii sehemu sasa imenajisika. Na daraja yake ya najisi ni kama hii daraja hii. Si hapa pamebakia majosho sita. Na hapa pia pamebakia miosho mingapi? Sita. Sasa ikiwa hapa nimetumia mchanga, tutakwambia huku hauna haja ya kutumia. Lakini ikiwa hapa hujatumia, manake huku itakuwa pia bado, yani lazima ufanye nini?
Bado
Utumie. Tumeelewana? Kwa hiyo tukwambia bora bwana utumie mchanga na mapema, ili hata lau ile najisi ikiruka sehemu nyingine, ile sehemu iwe hauhitaji tena kutumia mchanga. Sijui kama tumeelewana. Mfano umeosha mara tano hapa, imebaki mara ngapi? Ile najisi ikaanguka sehemu nyingine, basi ile sehemu nyingine utaosha mara ngapi? Mbili. Kama hapo utaosha mara, imebaki mara mbili, basi pia pale mara mbili. Haya. Wahakadha. Tuko pamoja? Na hakika. Haya, bismillah. Ili darasa sasa maro umechoka. Wal afdalu an yakuna fil ula, na bora iwe aitwaje hiyo mchanga ni katika muosho wa kwanza. Thumma fi ghairi al-akhir, kisha bora yani kama hutoosha katika muosho wa kwanza, basi bora isiwe katika muosho wa mwisho, ati wache mpaka ule muosho wa mwisho ndo atia mchanga. Manake mfano hii nguo sasa ngatia mchanga muosho wa mwisho pamoja na maji, lazima athari ya mchanga itafanya nini? Manake ikiwa athari ya mchanga imebaki tena, mi kwa ajili nitaka kuisafisha nguo itabidi nifanye nini? Upande wa najisi imetahirika, upande wa najisi imetahirika ile nguo, waweza kuswali nayo. Lakini sasa kuna athari rangi rangi ile ya brown kwa ajili ya mchanga, sasa itabidi uongezee tena nini? Akwambia la, bora usifanye hivyo. Sawa. Haya, akwambia thumma fi ghairi al-akhira, kisha sema wal khinziru kalkalbi, na nguruwe ni kama mbwa. Hukumu ya nguruwe ni kama nani? Ni kama mbwa. Kama vile mbwa ni inaitwaje, mara saba, basi nguruwe ni pia mara ngapi? Mara saba. Naam. Oh, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuna masala mimi nimeghafilika, sijui kwa nini nyinyi hamjaona. Nafikiri mmeona. Turudi mwanzo kabisa kwenye ibara, idha tanajjasa shay'un, ikinajisika kitu, bimulaqati kalbin, na hii mimi nimekumbuka kwa ajili Mbaraka ameniuliza swali, kwa kugusana na mbwa au far'ihi, ama kizazi chake. Lakini angalia hapo ma'arutuba, hii ibara hii tumeiruka sisi, ma'arutuba, sijui tumeiruka vipi? Manake ma'arutuba maana yake ikiwa kuna umajimaji,
Na rutuba
ma'arutuba pamoja na umajimaji, lazima sehemu moja iwe na umaji.
Pamoja na
Yani mimi nina majimaji kwenye mkono nikamgusa mbwa, pale ndo inanajisika. Ama yeye mbwa ana jasho jasho, mimi nikamgusa mkono wangu umekauka, lakini mimi nikamgusa mkono wangu unanajisika. Lakini lau yeye amekauka na mimi Yani mkavu, yani uzuri, mkavu. Mimi ni mkavu na yeye ni mkavu. Na tukagusana, hainajisi.
Tuseme ile mgongo yake
Mgongo yake kama haina majasho na wewe mkono umekauka, hakuna najisi yoyote pale. Hainajisishi kitu chochote. Hii ni muhimu, mmeghafilika mimi. Sasa wewe uliposema mambo ya pua ndo nikasema ah, kweli huyu ameuliza kuhusu pua. Ama ile sehemu ya mdomo. Maana hadithi imekuja kuzungumzia mbwa akifanya nini? Akiramba chombo. Sawa. Sasa la sisi tunakwambia sehemu yote maadamu tu kuna umajimaji. Tuko pamoja? Kwa hiyo lazima umajimaji. Hapa sijui tumeghafilika vipi. Allah yainukum. Sawa, sema wal khinziru kalkalbi. Na nguruwe ni kama mbwa. Haya, hiyo ni najisi aina ya kwanza. Hiyo ni najisi aina ya kwanza. Sasa enda kwa najisi aina ya pili. Akwambia wama tanajjasa bibauli sabiyin, na kitu kilichonajisika na mkojo wa mtoto, mtoto wa kiume. Hiyo ni najisi gani?
Nyepesi.
Nyepesi. Tumeondoka kwenye najisi nzito, kwa Kiarabu wanaita mughalladha. Tumeenda kwenye nyepesi ambayo ni mukhaffafa. Wama tanajjasa bibauli sabiyin, na kitu kilichonajisika kwa mkojo wa mtoto mdogo. Lam yat'am illa labana, hajaonja isipokuwa nini? Maziwa. Hajaonja isipokuwa nini? Maziwa. Akwambia yundah bilma'i, yundah bilma'i, inanyunyiziwa kwa maji. Kunyunyiza tu, sio kuosha. Kuna tofauti baina ya kuosha na kunyunyiza. Kunyunyiza matone matone, si lazima maji yatiririke hivyo, kunyunyiza. Tuko pamoja? Lakini sasa kuna masharti kama tulivyotaja kule. Kwanza hapa kwenye nini kitabu amekwambia bibaulin, yani bibauli swabi ni mkojo peke yake. Sio najisi nyingine, sio matapishi, sio haja kubwa, kama anatoa haja kubwa. Amiri, tuko pamoja? Yani mtoto mdogo wa mwaka mmoja au wa nusu mwaka akaja katapika. Anasema ah bwana, sisi tumesoma bwana najisi ya mtoto mdogo ni nyepesi. Kwambia la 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 la, kitu ambacho ni nyepesi ni mkojo tu. Kitu ambacho ni chepesi, yani kitu ambacho inaingia kwenye najisi ni mkojo tu. Lau atatapika ile hukumu yake ni kama najisi ya kati na kati itakuja. Tuko pamoja? Haya, asema wama tanajjasa bibauli sabiyin, na kitu kilonajisika kwa mkojo wa nani? Wa mtoto. Ehe, na hapa amesema swabii. Swabii ni mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume peke yake. Mtoto wa kike haingii kwenye nini? Mtoto wa kike amekojoa, najisi yake ni nzito. Najisi yake ni nzito. Mtu anaweza kuuliza kwa nini jamani? Kwa nini? Hikma ni nini? Kwani wanawake wanadhulumika? La la la. Watu yani subhanallah. Sheria bwana, angalia. Imekuja kuchunga maslahi na kuchunga ada za watu. Nyinyi kikawaida nyinyi nyote mna watoto? La, hawili wana watoto. Lakini sasa Maro hana mtoto wa kike. Amiru una mtoto wa kike?
nyingi sana
Alhamdulillah. Haya, kuulize. Kawaida tena wakiwa wadogo pale. Mara nyingi, unajua ada za tofautiana. Nitakuuliza wewe kisha tutazungumza kuhusu ada za Waarabu wakati ule. Mara nyingi wewe ukitoka pale akiwa mdogo, unaweza toka na yupi katika wale watoto wa kiume ama wa kike?
kutoka nje ya kiume,
Mara nyingi mzazi huwa anabeba mtoto wa. Sasa wapata kila ukitoka naye maskini ni mtoto mdogo atafanya nini? Atakukojolea. Sasa ikiwa kila saa atakwambia haya bwana, nenda kaoshe, nenda kaoshe, nenda kaoshe, ah, utaona uzito ule mtoto utamwatilia mbali. Lakini mtoto wa kike uzito huo hakuna, manake mara nyingi wale mababa hawatoki na wale watoto saa. Sijui kama tumeelewana. Sasa maulama akwambia hikma ni hii, sababu ni hii, kuwa yule mtoto wa kiume ni sana linatokea kuwa yeye atakukojolea ukiwa nje ya nyumba. Sasa mara msikitini, mara sasa tukwambia kila saa uoshe, ewe hutoketi.
mara msikitini.
Lakini tukwambia tu mkojo wake unyunyiza tu, waikausha hivi kisha fanya nini? Wanyunyiza tu, itakuwa rahisi, utasema haina neno, acha nitoke naye, acha nitoke naye, acha. Sijui kama tumeelewana. Sheria imekuja kusahilisha mambo. Jambo lilipokuwa na uzito, basi sheria ikaja kufanya nini? Ikasahilisha. Lakini kwa mwanamke hakuna uzito huo, kwa sababu si sana mzazi kutoka na mtoto wa kike, basi ikabaki hukumu ni vile vile kama najisi tu zile zilizobakia. Tuko pamoja? Haya. Asema bibauli swabiyin, huyu mtoto mdogo ambaye tumesema hapa, tulisema sharti nyingine katika kitabu kile cha kwanza tulisoma, lazima awe ana miaka chini ya ngapi? Chini ya miaka miwili. Awe hajafika, hajatimiza miaka miwili. Miaka miwili ya Kiarabu, sio ya Kizungu. Lazima awe hajatimiza miaka miwili. Sawa. Asema matanajasa bibauli sabiyin lam yat'am illa laban, hajakula Mimi nimesema hajaonja, lakini afakuwa hajakula. Hajakula isipokuwa nini? Maziwa. Akiwa amekula kitu chochote kingine, bas huyu ashatoka kwenye listi.
Hata kabla hajafikisha
Hata kama hajafikisha miaka 2 ashatoka kwenye listi. Yani manake najisi yake inaitwa ni nzi. Lakini tuelewane, ikiwa hajakula kitu kingine kwa ajili ya kushiba, yani kwa ajili ya kula, dawa haina neno. Amekula labda ni dawa, ama nyinyi mwajua ni sunna mtoto yule akizaliwa afanye nini? Afanye tahnik, atilie tende au asali, sio? Afanyie ile tahnik. Basi tena ni sunna ambaye afanye hii awe ni mtu mzuri, mtu mwema yani. Kwa masahaba wakipeleka watoto wako bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, itwaje afanyie. Sasa siku hizi hatuna mitume, lakini alhamdulillah bwana Mtume ametuambia umma wetu una warithi wa mitume. Sasa utafute, sio uende mtu jikorofi haliswali ndo atafanye tahniki, la, uzuri mpe mtu mwema. Almuhim, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa hiyo tahnik, lau mtoto akapewa, si ameonja kitu ambacho si maziwa, inasihi? Naambia yani ina yale mkojo wake unabadilika, kwambia la la la, yeye hajaonja kitu ambacho si maziwa kwa ajili ya kushiba, ameonja tu kwa ajili ni sunna ile tahnik, ama ni dawa au mambo kama hayo, sawa. Haya, na hapa amesema illa laban, isipokuwa maziwa. Maziwa hapa maziwa yoyote, bali maulama wanasema hata kama maziwa ya mbwa. Yani maana yake maulama wanaweka wazi maziwa ya mnyama anaeliwa na maziwa ya mnyama asoliwa. Maana yake maziwa. Hawakwambii umpe maziwa ya mbwa, lakini wakwambia lau ikitokea. Waja maulama nakwambia mara nyingi hawa maulama huwa waja wakaangalia laweza kutokea, likitokea basi hukumu yake ni kadhaa. Isije mtu baadaye baada ya miaka 500 aje akwambia bwana maulama bwana masala haya hajataja. Hujaangalia uzuri. Wewe hujatafuta sawa sawa. Mara nyingi wametaja vitu vingi. Wallahu a'lam. Sawa. La ilaha illallah. Ehe. Je, akinywa maji, ile niliwauliza tukisoma kwenye safina. Kiwa yule mtoto amekunywa maji, Amiri, msemaji? Hajanywa maziwa, amekunywa maji.
Hiyo haina shida.
Tulitaja kwenye safina. Nafikiri wallahu a'lam. Nakumbuka kama tulitaja. Naam?
Imenitoka.
Imekutoka. Basi labda hatukutaja. Labda hatukutaja. La, kinywa maji inaharibu. Sisi tumesema maziwa tu, illa laban, isipokuwa maziwa. Hajanywa, hajala kitu kingine isipokuwa nini? Maziwa. Maji ni kitu kingine, mazi kingine ni kitu kingine. Kwa hivyo akinywa maji tumwambia yani mkojo wake huyu si mwepesi tena, umepanda daraja.
hata kama ni mara moja,
Kama amekunywa kwa ajili ya kushiba, hata kama mara moja. Amekunywa ni dawa kama tulivyosema, amekunywa kwa ajili ya dawa. Sawa, haina neno, ile kwa ajili ya dawa. Tuko pamoja? Haya.
sharti ni kwa ajili ya kushiba.
La ilaha illallah. Asema shekhe, ina najisi inatahirika vipi? Asema inatahirishwa vipi? Yundhah bil ma'i, inanyunyiziwa kwa maji ama inanyunyizwa kwa maji. Yani ile najisi sisi tunafanya nini? Tunanyunyiza kwa maji. Sawa. Lakini hapa amesema tu yundhah bil ma, inanyunyizwa kwa maji. Sharti kwanza kabisa, kama ina athari yote ile najisi tuiondo. Sawa. Kama ni maji maji, taban ni mkojo, sio? Kama ni maji maji tufanye nini? Kausha ile nguo kwanza. Iweke kwenye jua kidogo, maketi kwenye jua kidogo ikauke hivi, kisha ndo unyunyize. Sawa. Kinyunyiza maji pale ina. La, usipofanya hivyo ukanyunyiza maji na bado najisi iko pale, imegeuka sasa. Maana ile ni najisi ndiyo, lakini ilipochanganyikana na maji sasa si mkojo tena, inapanda kwenye daraja sasa. Si mkojo tena, ni mkojo ambao umechanganyikana na maji. Kwa hivyo yale maji yamenajisika. Sasa imekuwa ni daraja ya nini? Ya juu kidogo, ambayo ni kati na kati. Sasa itakuwa ni lazima uoshe. Haitoshi tena kufanya nini? Kunyunyiza. Tumeelewana?
Kurejelea hapo.
No. Yaani mfano mtoto amekojoa hapa. Wewe kabla ya mkojo athari hakuna, ama athari iko, usiondoe athari, ama ile maji maji bado iko, usikaushe yani.
Athari iko hapa.
Pale pale amekojoa, ati wewe ukachukua maji ukafanya nini? Ukanyunyiza. Tukwambia sasa yale maji uliotia yale. Manake ilikuwa pale ile sehemu haijakauka na athari ya mkojo haijaondoka, basi yale maji yananajisika. Na inakuwa ni najisi ya kati na kati na kati. Ikiwa najisi ya kati na kati itakuwa sasa ni lazima uoshe. Haitoshelezi tu kufanya nini? Kunyunyiza. Kisha kunyunyiza kwenyewe lazima unyunyize ile sehemu yote ambayo imenajisika ienewe na maji.
Yani yale maji utakayonyunyiza yawe zaidi ya ile sehemu ya najisi. Tuko pamoja? Time jamani. Asema Sheikh rahimahullah, wa matanajasa bighairi dhalika, hiyo nafikiri tutaendelea kesho kwa ajili ya time. Sasa najisi ile wakati na kati, inshallah tutaendelea kesho, Mungu akitupa uhai na uzima. Sawa. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.